Kwa majina ni askari mhifadhi misitu daraja la pili, Matilda John Mushi. Mimi niko wakala wa huduma za misitu Tanzania hapa Tabora, ofisi ya mhifadhi misitu wilaya. TFS kwa kirefu chake ni kwamba ni Tanzania Forest Service Agency. Maana yake kwa maana nyingine ni kwamba wakala wa huduma za misitu Tanzania. Kwa hapa Tabora, ofisi ya mhifadhi wilaya misitu nani, ofisi ya mhifadhi wilaya tunajishughulisha na shughuli za uhifadhi. Tuna misitu mitatu ambayo tunaisimamia. Kuna Igombe Damu, kuna Urumwa Forest Reserve pamoja na Ntalikwa. Kwa maana hiyo misitu ambayo nimeitaja mitatu ni misitu ya hifadhi ambayo imehifadhiwa kisheria. Kwa maana hiyo tunahifadhi kwa maana ya kwamba tunaisimamia na tuna kitalu cha miche ya miti ambacho kinapatikana kijiji cha Igombe ambacho nacho serikali imewekeza kule kwa ajili ya wananchi wapate miche ya miti waweze kuotesha, lakini pia taasisi binafsi na taasisi za serikali pamoja na taasisi za dini na watu wa kawaida kabisa wanakaribishwa na miche hiyo. Iko haiuzwi, ni miche ambayo inagaiwa bure. Serikali ndio imeamua kuwa na huo mradi ili angalau sasa hata mji wa Tabora uweze kung'aa na kupata miti kwa ajili ya matunda, kivuli na kadhalika. Lakini pia shughuli nyingine ambayo tunaifanya hapa kwa ofisi ya mhifadhi wilaya ni shughuli ya utoaji wa vibali vya mazao ya misitu pamoja na mazao ya nyuki. Hivyo vibali hivyo vinatolewa kwa maana kwamba kwa upande wa nyuki kuna vibali vya kuingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya utundikaji wa mizinga, lakini kuna vibali vya kusafirisha sasa mazao hayo ya nyuki kama vile nta pamoja na asali. Lakini tukija kwa upande wa mazao ya misitu, kwa mfano kama magogo, mbao, mkaa, tunatoa vibali hapa. Kuna furniture, kuna vibali vya furniture kwa mfano milango, kuna frame, kuna stuli, kuna kabati, kuna meza. Ofisi hii hapa ukija kwa mtu ambaye afahamu utaratibu, utapatiwa utaratibu mzima na utaweza kuelewa kwamba kama una furniture unataka usafirishe chochote kile, je, taratibu gani uzifate ambazo zimewekwa kisheria? Tutakuelekeza, ndipo utakapoanza utaratibu wa wewe kusafirisha kile ambacho unacho kinachotokana na mazao ya misitu. Kama mwanzo ulivyosema kwamba kuna utaratibu ambao umewekwa kisheria na serikali kwamba mazao ya misitu yanafuata taratibu na sheria ambazo zimewekwa. Kwa mfano, kama mtu ana kitanda, hicho kitanda amenunua au amechongesha kwa fundi. Sasa si huwa tuna utaratibu kwamba kuna mafundi ambao wamejisajili. Kuna mafundi wa hawa wadogo makapenta hawa, mafundi seremala, alafu tuna wale wengine wakubwa ambao wana viwanda vikubwa vya uchakataji wa magogo. Wale wana utaratibu wa kujisajili kila mwaka. Wa viwanda vya uchakataji wa magogo ana usajili wake na bei yake ya kila mwaka ambao atajisajili kwa ajili ya hiyo shughuli. Lakini na hawa pia wa mabenchi wana bei zao ambazo kila mwaka anatakiwa ajisajili. Lakini kuna wavunaji ambao wako kihalali kabisa kisheria kwamba huyu anavuna sehemu fulani na ameruhusiwa kisheria na yuko kwenye taratibu ambazo zinaeleweka. Maana yake sasa serikali imeamua kulipisha kitanda, mlango au kabati au stuli kwa sababu kuna watu wengine wanapata hizo mbao kinyemela, hawafati utaratibu. Kwa hiyo serikali ili kufidia hiyo hasara ambayo inapatikana kwa watu ambao wanaiba, imeamua ilipishe kwa staili hiyo, kwamba wewe hatujui chanzo cha mbao zako zimepatikana wapi. Je, una usajili au wewe ni mvunaji? Umeona? Kwa hiyo watu wanaenda wananunua sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili kufidia hilo pengo la uharibifu, serikali imeamua kulipisha hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina bei yake, kitanda kina bei yake, meza, stuli, kabati na kadhalika. Unakuta mtu amenunua kitanda, amechongesha kitanda labda miaka 10 iliyopita, 15 mpaka 20 na kuendelea.
Kile kitanda hata mwenyewe ukikiangalia unakiona hichi kitanda ni kikuukuu, ni cha miaka mingi ambayo imefanyaje, imepita. Kile utaratibu wake ni kwamba mwenyekiti wa mtaa ule ambao ulikuwa unaishi unataka kuhama, yeye ndo atakuandikia barua ya kukutambulisha. Atakutambulisha kwetu hapa kwamba ni bwana fulani, unataka uhame, unahama na una analisti pale na kitanda na nini na nini. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunaenda kuangalia, je, ni vitanda vipi ambavyo umenunua au ni vitanda vikuukuu ambavyo umevitumia kwa muda mrefu. Umeona? Kwa kama ni kitanda cha muda mrefu, maanake meneja mhusika wa hapa sasa ofisi ya uhifadhi, ile barua ya mwenyekiti wa mtaa ataipitisha baada ya kuwa amejiridhisha kwamba vile vitanda sio vipya. Lakini kama ni kitanda kipya kina miaka miwili, mitatu, mitano, bado kinaonekana ni kipya, kile lazima tu utakilipia alafu ndo usafirishe. Changamoto hazikosekani, zipo nyingi. Kwa mfano kwenye uhifadhi, cha kwanza kabisa kwenye uhifadhi kuna watu ambao wanafahamu taratibu, kuna ambao hawafahamu. Kwa hiyo ndani ya hifadhi kama zile nilizokutajia, unakuta watu wanaenda wanafuga ng'ombe, mbuzi, wengine wanahamia kabisa wanafanya makazi. Ila sasa kuna wanaofahamu na wale wanaofahamu ndio wanaowaleta wale ambao hawajui. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye uhifadhi wa misitu, uhamiaji, yani watu wanahamia kule pamoja na ufugaji, ndio huwa inasumbua sana. Lakini kitu kingine, kwa mfano kwenye utoaji wa vibali hapa, watu hawapendi kuuliza, huwa wanapenda kusikia tu huko mtaani. Anasikia kwa mtu ambaye hajui taratibu, anasikia kwa mtu ambaye hajawahi hata kufika kwenye ofisi ya uhifadhi. Changamoto ni ndio hizo. Kwa hiyo akija ofisini, ukianza kumpa utaratibu mwenyewe anashangaa, na yeye anakueleza taratibu zake ambazo alikuwa nazo alizozisikia huko nje. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, watu hawapendi kufika sehemu husika waelezwe kwamba hapa hii ofisi ni ofisi fulani inahusika na kitu fulani, ukiwa na kitu fulani je ufanye nini? Watu wengi huwa hawapendi kuuliza. Lakini changamoto nyingine kwenye upande wa kitalu kile cha miche ya miti, serikali imewekeza hela nyingi sana pale na ile miche haiuzwi, tunagawa bure kabisa. Lakini yani mtu kufuata ile miche, kwanza anaona kazi, hata ukiwapelekea ukiwagaia bure kabisa, bado tu mtu anachagua anabeba hata miti miwili mitatu, lakini unawaelimisha kabisa bana, hata kama una shamba beba miche unayotakiwa, kama ni 100 tunakupa sisi, hatuna limitation. Wewe ndo unatakiwa tuambie nahitaji miche 1000 na tunakupatia, kwa sababu miche ipo mingi sana. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, watu hawataki miti, wanachagua miti na unawaelimisha kabisa, lakini mwisho baada ya elimu mtu anabeba miti mitatu, minne, 10, lakini sio kwamba ana eneo la kupanda, wana maeneo makubwa kabisa, lakini ndio hivyo wanakuwa sijui labda ni ukorofi, lakini ndio hivyo. Lakini elimu tunatoa kubwa kabisa na tunazunguka vijijini, mashuleni. Nafikiri ni kutokuelewa. Unajua, ukishaelewa jambo hauwezi ukaliongelea tofauti. Ukishakuwa askari kwanza unakuwa na busara na unafundishwa busara, sawa, na lazima pia utoe elimu. Hauwezi ukafika tu na kupiga mtu, ni ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo hawa ambao wanalaumu hivyo, maanake ni kwamba wakati sisi tunaenda kutoa elimu tu, wao wanakimbia. Umeona? Kwa hiyo mtu anavyokimbia, maana yake unajua kabisa kwamba anajua yuko eneo ambalo sio sahihi, yuko eneo ambalo hayupo kisheria. Unajua ni kama mwizi. Kwa hiyo sisi huwa tunajua na tunaelewa, yaani ukifika tu ni elimu unapeleka, lakini wanakukimbia. Maana yake anakimbia ile eneo kwa sababu anajua yuko sehemu ambayo sio sahihi. Hicho ndo cha kwanza. Na hiyo kupigwa huwa sio yaani ungekuwa sio tungekuwa, yaani ungekuwa unafika tu unapiga, maana yake ungekuwa unapigwa kweli kila siku, ni zingekuwa ni kesi hapa. Lakini hiyo mpaka mtu anapigwa, maana yake kuna ule ukorofi au ujeuri ambao wanauonyesha au wanataka sasa kushambulia. Kuna wale ambao ni wakorofi wanaonyesha kutaka kushambulia au kuwashambulia nyinyi ambao mmeenda. Maana yake mwisho wa siku kuna namna ambao sisi tumefundishwa, sio kwamba tunawapiga kwa namna ambao wanaiongelea. Hapana, ni adhabu tu ndogo ndogo ambazo unamuelewesha mtu, kwa sababu mtu ukimkamata kwanza hataki hata kukusikiliza, anawaza kukimbia, anawaza kupigana.
Umeona? Kwa mtu kama huyo unampaje elimu? Umeona? Kwa hiyo wanalalamika sana, lakini ukija kwenye uhalisia sio kweli. Mwitikio kwa wananchi kwa kweli sio mbaya sana, kwa sababu kuanzia huko tulikoanza mpaka ambapo tumefikia. Kwa sasa hivi wameshaelewa, wameshajua ni wapi miche inapatikana, wameshaelewa kabisa ni mwisho wa mwaka, kuanzia mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza mpaka wa pili. Wanajua kabisa pale miche ndio inagaiwa. Kwa hiyo hata wakiitwa sehemu labda kama kuna tukio lolote ile la upandaji miti na viongozi wao wanaelewa sasa, kwa sababu pale huwa tunawagaia. Kama kuna sehemu labda kuna zahanati inazinduliwa au tunataka tuoteshe miche pale, tunaita wananchi pale. Kwa hiyo wameshaelewa, tunakuja tunawagaia pale pale na wao wanachukua miche pale pale. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi angalau sasa hivi wameshajua na walikuwa wanajua kwamba zinauzwa. Kuna watu wanaenda wakichukua wanaenda kuuza, umeona? Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajua kwamba inauzwa, lakini baada ya kujua kwamba ni bure, sasa hivi sasa mwitikio umeanza kwa wananchi, tofauti na kwa taasisi. Tumejitahidi sana kwenye maonyesho mbalimbali. Kuna maonyesho huwa yakifanyika hapa lazima tuwepo. Kuna maonyesho ya Sabasaba, kuna Nane Nane, kuna siku ya ushirika duniani, kuna siku ya sheria, yani kuna matukio ambayo yakifanyika hapa lazima na sisi tuwepo. Kwa hiyo huwa tunakuwa na tuna mkaa mbadala ambao unatengenezewa nani wilaya ya Kahama, TFS Kahama. Ule mkaa ndo moja wapo sasa hiyo ambao tuliamua kuanzisha hiyo kwa sababu tuliona kwamba matumizi ya mkaa yanazidi kuwa mengi na uharibifu unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tukaja na hiyo mbinu ya mkaa mbadala. Huo mkaa mbadala unatumia tu magunzi ya mahindi, maganda ya karanga, yanatumia unga wa muhogo, ile nani ya mwisho kabisa, ile grade ya mwisho kabisa ambayo hailiwi na wanadamu, sawa. Wakishasaga ule unga mashineni kule, kuna unga ambao unakuwa ni mchafu, ule unatumika baadaye mwishoni kama gundi. Halafu kunakuwa na mashine maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufyatua, nafyatua tu kama tofali. Ule mchanganyiko uliokutajia wa magunzi ya mahindi na maganda ya karanga pamoja na sawdust, yale maranda ya mbao ambayo yanapatikana mashineni pia, yale yanachomwa kwanza. Yakishachomwa maana yake zinabaki kama vumbi. Ule unga ule ndo unachanganywa na maji, alafu mwishoni ndo tunaweka unga wa nini? Ule wa muhogo. Maana yake unakuwa kama tope. Tunaweka kwenye ile mashine, tunafyatua sasa size ambayo unataka na shape mbalimbali, tunaanika juani. Maana yake ule mkaa tayari tulishaujaribisha na umethibitika kwamba ni mkaa ambao kwanza hauna sumu, hauna madhara na ni mzuri kwa matumizi ya mtu yoyote yule. Haijalishi ni mfanyabiashara au utatumia nyumbani. Kwa hiyo baadhi ya wananchi pia wameshaufahamu tangia tumeanzisha hiyo. Kwa hiyo tukishiriki kwenye maonyesho, ule mkaa lazima utakuwepo. Tunaubeba unakuwepo na wananchi wameshaufahamu. Kwa hiyo jitihada ambazo tumezifanya ni hizo. Kila kwenye tunakwenda kwenye nani, tukishiriki nani yoyote, mkaa ule unakuwepo. Ule mkaa una bei nzuri kabisa tofauti na huu wa kawaida. Ni mkaa ambao unauzwa kwa kuanzia shilingi 500, kwa maana ya kwamba tunapima kwa kilo, na hiyo kilo ambayo ni shilingi 500 ni mkaa mwingi sana ambao unaweza ukautumia kwa kupika. Yaani inamaanisha unaweza ukaashumu tu kwamba ule mkaa wa shilingi 500, huo mkaa mbadala unapikia maharage tuseme kilo 2 na zinaiva na unaunga na ule mkaa unabaki tena. Umeona eh? Kwa hiyo ni mkaa ambao sio mkaa unaoisha kwa haraka, kwanza ni mgumu sana. Lakini pia ni hiyo bei ndio imekuwa bei elekezi kwamba iwe bei ya chini ambapo kila mmoja anaweza kununua. Lakini pia kingine, kuna majiko sanifu ambayo huwa yametengenezwa na TFS ambapo kuna baadhi ya wananchi wameshayapata. Hii mikaa ambayo labda unaona inaingia labda mjini, si huwezi kujua kabisa moja kwa moja inatokea wapi, lakini kuna watu wana vibali pia. Cha kwanza, kuna watu ambao tushawapa elimu kama unataka gunia moja la matumizi ufanye nini, ulipie shilingi ngapi, gunia moja ni shilingi ngapi. Kwa hiyo kuna baadhi ya ambao ukiiona sio yote unayoiona ni haramu. Kuna ambao ni halali kabisa na ina vibali. Lakini msituni huko pia tuna shughuli ya doria ambao tunafanya kila mwezi.
Kwa hiyo kuna doria ambazo tunazifanya ambazo zinatusaidia sisi kudhibiti huo uharibifu na utokaji wa mkaa kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo mikaa ambayo unaiona sana sana kuna mingi sana ina vibali. Ukiona mtu anaingia kabisa mpaka mjini huko amejiachia, maana yake huyo ana kibali chake, ana risiti yake kabisa kabeba. Lakini wale ambao hawana vibali lazima tu kuna njia zao ambazo wanazipita. Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa niwaombe tu kwamba kama unaelewa na unafahamu kabisa hii hapa ni hifadhi, usiingie wala usifanye shughuli yoyote ile, kwa sababu kuingia tu ni kosa. Ukianza kufanya shughuli ni kosa. Kwa maana hiyo, kama unafahamu kabisa hii ni hifadhi, usiingie. Na washauri waende maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya hizo shughuli. Lakini pia kuna hawa wafugaji. Wafugaji nao wasipeleke mifugo sehemu ambayo ni hifadhi, kwa sababu kuna vibao kule. Yaani ukitaka kujua unaingia hifadhini, kuna vibao ambavyo vinaonyesha kwamba hapa sasa hivi unaingia hifadhini. Kuna ambavyo kuna vibao vya makatazo kwamba usiingie, hii ni hifadhi fulani na hivi. Kwa hiyo wengi wanafanya makusudi, lakini kwa wale wengi wanafahamu, wachache sana ndo hawajui. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba waache kuingiza mifugo katika hifadhi za misitu. Uwepo wa hivyo vibao, cha kwanza kabisa vinawekwa barabarani kwa sababu zile ndo njia kuu kwanza, ndio maana kuna vibao, tumeweka vibao. Lakini unapozidi kuingia ndani kuna kitu kinaitwa beacon. Kuna beacon ambazo huwa tunaziweka kila msitu, utaona kibao. Ukiingia ndani zaidi utakutana na kuna kitu kinaitwa signboard. Ukizidi kwenda ndani sasa kuna beacon tumeziweka, na huwa tunaziweka na huwa tunazitembelea mara kwa mara, kila mwaka lazima tukazikague. Zile beacon nazo zipo na ni kubwa na zina rangi na zimeandikwa kabisa kwamba huu ni msitu fulani na ni beacon namba ngapi. Kwa hiyo yani wengi wanafahamu, sio vibao tu tunaweka barabarani, hapana. Ndani ya msitu kuna beacon tena tumezungusha kote. Kwa hiyo hata mtu akiwa ndani ya msitu anajua kabisa hii beacon kumbe huku ni ndani ya msitu.